Hii ni Mtoro TV.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hakuna kitu cha umuhimu zaidi kama afya, na ndio maana tunasema afya ni mtaji wako, afya ndio msingi wako, lakini kuumwa ni ibada. Haya ni maneno ambayo mimi naanza nayo kutoka kwenye kinywa cha tabibu wangu wa kipindi ambaye nakuwa niko naye. Mwongozaji ni mimi Sheikh Mungia. Tabibu wangu ambaye niko naye ni Dr. Omari Bihizi. Yeye hupenda kusema tiba ni afya, tiba ni afya ama afya ni mtaji. Kipindi ni Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV, na tukiwa bado na ziara yetu kubwa kabisa tukielekea katika mwisho wa reli kule Kigoma, tumeamua kupita baadhi ya maeneo kwanza ili kukuletea yale ambayo tumekuta hapa mara tu baada ya kuikuta miti dawa, miti tiba na tiba zake. Tuko hapa Kondoa, katika wilaya hii ya tuko wilaya ya Kondoa, manispaa ya Dodoma, ambapo lengo ni kuendelea kukufundisha, kukutibu kwa vitendo, wewe mwenyewe uweze kujitibu. Dokta, tuko hapa na hapa tuko mbele ya pilipili ndogo ndogo hizi.
Sahihi.
Hizi pilipili zilimshinda mpaka ndege hizi, zilimtoa machozi.
Hizi
Mtazamaji, mbele ya macho pilipili ambazo unaziona hupenda kuziita pilipili kichaa. Si jina geni sana hili, lakini pilipili kichaa hii inawasha sana, inatibu? Mimi sijui. Dokta, tumesimama hapa mbele ya mpilipili, tena pilipili zinazowasha sana, pilipili ndogo hizi.
Sahihi, sahihi. Sahihi.
Karibu.
Pilipili kichaa. Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, leo tena tumekutana kujuzana mawili matatu, na hapa unapotuona tuko shambani, tunaangalia mti huu unaitwa mpilipili kichaa. Huu mpilipili kichaa ni maarufu sana kote duniani kote. Wahindi wanatumia sana kwa kula na pia unatumika sana kutengenezea mabomu ya machozi. Yaani una faida nyingi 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 mno. Na kwa sisi watabibu tunautumia sana kwenye tiba, kwa kutibia maradhi mbalimbali, yale yaliyosugu na yaliyoshindikana. Pia tunatumia huu mpilipili kichaa. Pia tunatumia hata kutibia wanyama pamoja na ndege ambao huwa tunawafuga majumbani mwetu kama vile bata, kuku. Hasa kuku ndio best kwa kutibia huu mpilipili kichaa. Huu mpilipili kichaa una faida gani? Huu mpilipili kichaa miongoni mwa faida zake ni kurudisha ubaya kwa aliyekufanyia ubaya. Utafanyeje? Ni njia nyepesi sana. Chukua hizi pilipili kichaa. Ukishapata hizi pilipili kichaa, chukua na dawa moja inaitwa Halmar, upate ile ya chenga, inakuwa bora zaidi. Alafu uchukue na kivumbasi. Kivumbasi maarufu. Ukichukua kivumbasi uchukue majani yake. Ukishachukua kivumbasi majani yake, chukua pia na chumvi ya mawe. Ukishachukua na chumvi ya mawe, unaweza kuweka na kijiko kimoja cha ngaka. Hivyo kama unaweza kusoma Qur'ani itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo unatayarisha jiko lako, ukishatayarisha jiko lako pale, unakuwa unasoma fakutu ya dabira alqaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin mara 21 kwa ajili ya kurudisha ubaya kwa mtu aliyekufanyia ubaya. Unafanya siku tatu. Unafanya leo, unafanya kesho, unafanya kesho kutwa. Unakuwa unachoma. Ubaya unarudi kwa yule aliyekufanyia ubaya. Pia kama huwezi kusoma hiyo aya fakutu ya dabira alqaumi alladhina dhalamu alhamdulillahi ambayo inapatikana katika sura ya 6 aya 45, unaweza kusoma aya inayopatikana katika sura ya 3 aya ya 75 kama sikusahau, ile ambayo inasema kama sio 75 73, ile ambayo inasema wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Unaisoma mara 313, pia na yenyewe inahusika kwenye kurudisha ubaya.
Ubaya.
Ni mujarabu kabisa. Na ama unaweza kusoma katika hiyo sura ya 3 ile aya inayosema hasbunallahu wa ni'mal wakil, ile utaisoma mara 450 kwa ajili pia ya kurudisha ubaya. Unachukua hii unatia katika moto, unatia manuizie Mwenyezi Mungu kwa yote aliyonifanyia ubaya, hivi hivi alivyonifanyia ubaya, mfano wa huu ubaya alionifanyia Mwenyezi Mungu mrudishie ubaya wake.
Kweli ubaya unamrudia. Ni mjarabu sana. Pia dawa hii ni pilipili kichaa hii ni mjarabu sana kwa matatizo ya watu walio paralyze. Ukiwa na mgonjwa wako ameparalyze, chukua mizizi ya pilipili kichaa. Kuna dawa inaitwa kisaka uchawi, maarufu sana, inafahamika kwa wengi sana. Chukua pia na mizizi ya mtopetope, mizizi ya mtopetope ambayo kwa kanda magharibi mkoa wa Kigoma inaitwa mkanda. Chemsha pamoja, ichemke, iive, ikishaiva ipua, awe na kunywa mgonjwa glasi moja kutwa mara tatu. Dawa ya kumchua, ima tumia mafuta ya ngaka. Ukimchua tatizo hilo la kuparalyze, kama tatizo ni sababu ni shetani, sababu ni sihiri, au sababu ni ugonjwa wa kibiolojia labda pressure na kadhalika, ile tatizo linakuwa lenye kuondoka. Ni mjarabu na ni best kabisa. Namalizia kwa upande wa kuku. Kuku akiwa na tatizo lolote, iwe kideri, mdondo, asiwe na harisha, tatizo la aina yoyote la kuku, usipate tabu. Unawachukua wale kuku wako unawafungia kwenye banda lako kwa usafi. Unachukua jiko la mkaa unaliweka mle ndani. Halafu chukua hizi pilipili kichaa, ziwe mbichi ziwe kavu, wewe chukua, tia katika lile jiko la mkaa, alafu wewe toka funga. Basi pale watapiga kelele sana, watakohoa sana. Cha msingi huko wakati zoezi hilo linaendelea, wewe huku nje tayarisha chakula kingi cha kutosha na maji mengi ya kutosha. Ule moshi ukishaisha wafungulie. Ukishawafungulia ni wapya. Hata kama alikuwa anakaribia kukata moto, anatoka humu anashangilia. Kwa msosi huo wa maana umewatayarishia. Watapiga msosi, wewe mwenyewe utastaajabu. Hata yule ambaye alikuwa yuko namna hii, kuna wale ambao ugonjwa ule ambao anakaa anazunguka hivi.
Mdondo.
Basi ukimpiga hii hapa ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu. Haijawahi kurudi nyuma hii dawa kwenye upande wa matatizo ya kuku. Best kabisa.
Nikushukuru Dokta.
Tuko pamoja.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya na wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Dokta akihitimisha hivi, nikushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo hadi mwisho. Narudia kusema kipindi ni Tiba na Afya na afya ni mtaji wako. Kamera namba 1 yuko Jafari Chings, namba 2 Zuberi mwana wa Kisule. Msimamizi wa haya ni Abeid Abeid Ramadhani Mbonda, meneja vipindi na Aisha binti Kibwana. Mimi ni Sheikh Mungia, msimulizi wako Tiba na Afya. Bado tuko porini. Wabilahi taufiki, tunaelekea zetu huku Dokta, tukiwa bado tunaendelea kutafuta miti mingine. Hadha salamu.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.